Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema ya kushinda. Leo tuna topic na topic ya leo inaenda kuzungumzia au tunaenda kuangalia kitu hichi, na tunaenda kuangalia unapoota ndoto una mimba ina maana gani? Kuota una mimba. Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto na katika maono au usingizi unapomjia mtu, Mungu anafunua masikio yake na kutia muhuri mafundisho yake. Kwa Mungu anatufundisha kupitia ndoto na maono, au anatupa ujumbe wetu au maelekezo yetu au maonyo yetu au baraka zetu au kusudi letu kupitia ndoto au kupitia maono, mtu anapolala au anapopata usingizi kitandani. Sasa ukiota una mimba, Mungu ana maana gani? Kuota una mimba ina maana upo kwenye maandalizi ya kupokea baraka za Mungu. Sasa ukiona mimba ile inakusumbua, unaumwa, ina maana yale maandalizi au zile baraka zilizoandaliwa mbele yako zina vita, au yale matokeo ambayo unategemea kuja kuyapata yatakuwa na mashambulizi. Lakini ukiona mimba unaiona una furaha tu, ina maana kuna baraka mbele yako, kuna baraka kwenye maisha yako iko mbele yako. Lakini pia inaonyesha kwamba unategemea kupata matokeo mazuri kwenye kitu unachokifanya, labda kwenye masuala ya kiroho utapata matokeo mazuri, au kwenye masuala ya kimwili, au kwenye masuala ya kile ambacho ulikuwa unaombea, labda ni ndoa, labda ni biashara, labda ni huduma. Na maana Mungu anakuonesha utapata matokeo mazuri. Lakini pia Mungu anaweza kukupa matokeo au ishara. Kama ni mtu ambaye upo kwenye ndoa, Mungu anaweza kuonesha utabeba mimba au utapata mimba. Lakini pia kama ni mtu ambaye uko kwenye uchumba, Mungu anaweza kuonesha utapata ndoa. Kama ni mtu upo kwenye biashara, Mungu anaweza kuonesha utapata baraka na matokeo makubwa, sio muda mrefu, lakini inaonesha si jambo la muda huo. Ina maana ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu. Yaani kwamba baraka zipo, lakini jambo unalolifanya linahitaji uvumilivu na kutokata tamaa, kwa sababu litaleta matokeo. Ina maana huenda unafanya kitu sahihi, lakini uwe mvumilivu, lakini baraka ziko mbele yako. Nawapenda. God bless you. Thank you for